Kule Ethiopia. Tukirudi hapa nchini Kenya ni kwamba kongamano la siku 5 kuhusu vyama vya ushirika nchini unakamilika hii leo huko Mombasa. Katibu katika Wizara ya Afya vya Ushirika Patrick Kilemi ametaka vyama vya ushirika kuwekeza mashinani ili kuongeza mapato. Katibu Kilemi ametaka vyama vya ushirika kubuni mbinu tofauti kupitia sekta zilizoko hasa katika sekta ya afya. Aidha, naibu chansela wa chuo kikuu cha vyama vya ushirika nchini Profesa Kamau Ngamau ametoa changamoto kwa vyama vya ushirika kukumbatia teknolojia ili kurahisisha utoaji huduma.
Do our programs because vision, we have the action plan, all of us together, we are doing.
What exactly is happening in terms of data flows? I think
We are not just at the headquarters over here. I may not remember the number, but yes, vision, implementing the Agenda 2063.
Na tunaonelea kwamba ikiwa tutafaulu na kuleta value chains tatu ya mahindi, ya viazi na maziwa na ikafaulu, tutaweza tumetoa madalali katika ushughulishaji katika value chains hizo, na hii ikiendelea vizuri tutafanya hii katika nchi yote ya Kenya.
How do we leverage on the mobile technology, artificial intelligence? How do we leverage on big data in the cooperative movement? And knowing our cooperative movement is really, the setup is really very rural. How can we make sure that we have more people in the villages participating in the cooperative movement by again leveraging on the digital infrastructure we are seeing in the years we are living in?
Many of them have already adopted technology, but we need to go beyond that. We need to also bring in the other cooperatives, even the rural cooperatives. There are many other sectors where we do not have cooperatives. We are talking about the health sector. And right now, the Nyeri County is pioneering health cooperatives, and they are here also to learn.